Bali, karibu sana kwenye YouTube channel hii. Ningependa nifundishe kwa watu ambao wanaota ndoto. Pengine kuna uwezekano Mungu ameshakuonyesha karama yako lakini haujui. Kuna namna ambayo unaweza ukatambua karama yako ni ipi. Na leo ningependa nianze na watu ambao pengine ndani yao wana karama ya uponyaji. Okay. So ni watu ambao wanaweza kuwaombea watu wakapona, ni watu ambao wanaweza wakaomba na Mungu akamhudumia mtu. Pengine ni magonjwa ya mwili, magonjwa ya roho, magonjwa ya nafsi pia. Unaweza ukatambua kupitia ndoto. Njia rahisi zaidi ni pale ambapo utaota unamwombea mtu. By the way, haina maana ukiota unamwombea mtu leo kwamba kesho yake unaweza kumwekea mtu akapona mkono. Hapana, because kuna wakati unahitaji muda na Mungu anajaribu kuifunua ile karama ambayo iko ndani yako. Maana yake you have to keep relating na huyu Mungu. The more unakuwa karibu naye, the more atazidi kukufundisha zaidi. By the way, kuna wakati pia kwenye ndoto unaweza ukawa unakutana na watu ambao ni wa spiritual tribe yako. Yaani ni kuna kwenye ulimwengu wa roho kuna makabila katika ya kiroho. Yanaitwa makabila kwa sababu wewe kama mtumishi wa Mungu unaweza ukajikuta una tabia sawa na mtumishi fulani wa Mungu. Na ukitaka kujua njia rahisi kwamba wewe ni utafanya uponyaji lakini ni mtu wa aina gani, mara nyingi watu unaowafuatilia utajikuta kuna watu fulani unawapenda sana kuwafuatilia, na ukifuatilia utagundua wana tabia zao tofauti na wengine, na huko ndiko ambako wewe uko. So utajikuta vitu ambavyo anavifanya sana na wewe at the end of the day utavifanya sana. Na ndoto nyingine unaweza ukaota pengine labda uko hospitali unasaidia watu, sio kama daktari. Sasa mimi nimewahi kuota niko hospitali na ninaombea mtu. Tumeelewana mpaka hapo? Nimewahi kuota nimekutana na mtu amevunjika shingo, nikamwombea. Kuna wengine unawaombea hujui shida yao ni nini. So ni ndoto ambazo by the way unamuona tu unamuombea kwenye ndoto na hujui shida yake ni nini. Kuna wakati utaomba huko mbele za watu unawaombea. Kuna wakati mwingine utakuwa kama umekusanya watu na wasaidia, because karama ya uponyaji inaendana na ukarimu, inaendana na moyo wa kusaidia watu. Usipokuwa na moyo wa kusaidia watu ni ngumu sana hii karama ya uponyaji kufanya kazi. Kuna watu wana hiyo karama lakini maisha walioishi, asili walizotoka zimeharibu, wakajikuta hiyo karama haifanyi kazi kwenye maisha yao. Kwa sababu gani? Wametengeneza moyo wa uchoyo pengine kutokana na maisha walioishi. Ili utengeneze sasa hii karama iweze kujidhihirisha, lazima hiyo kitu uishinde. Hiyo tabia lazima umwambie Mungu aiondoe. So ni moja ya kitu ambacho kitakusaidia kujua kama unaweza kumwombea mtu na akapona, au karama yako ni ya uponyaji.